Makafiri vipo mpaka leo, na vizazi vya Waislamu wakati ule majini wapo mpaka leo. Kwa hiyo kuna majini tunaswali nao khamsa salawati, tunafunga nao Ramadhani, wanatoa zaka wale wenye uwezo, na kuna majini ninawaambieni safari hii wamekuja kuhiji ni Waislamu, na kuna majini ambao hawajaja. Na humu ndani hapa tunakutana na majini wako wengi mno, tunakutana nao kwa sababu wao hatuwaoni, wao wanatuona. Nadhani Waislamu mmenielewa, mmenielewa? Asanteni. Huu ndio unaitwa Masjidul msikiti ambao Mtume alikutana na majini, sio msikiti kwamba majini wamejenga wao. Na kawaida wakati wa swala msikiti huu unakuwa uko wazi, lakini hivi sasa naona wamefunga, na mle ndani kuna zulia jekundu na pale mbele wameweka sofa set, sawa. Lakini niwaambie kitu kimoja kwa uzoefu wangu mimi, huwezi kuswali swala mbili msikiti huu, swala mbili au tatu, kuna kitu ambacho utakiona si cha kawaida, lakini hakikusumbui wala hakikudhuru. Mimi ninaeleza namna hii kwa sababu nimepata kushuhudia kwa macho yangu.
Mashehe, mnaonaje wanaume tubaki tupige raka mbili hapa? Hapana tabu.
Hapana, twenzetu. Kwa hiyo akina mama tumeelewana eh? Tumeelewana vizuri? Haya, bismillah. Sasa sehemu yetu ya mwisho tunakwenda kwa mama mkubwa. Tukitoka kwa mama mkubwa tunarudi zetu haram. Tuko pamoja mahujaji?